Staajabu kwao ni kwa sababu ya kuponywa kwa yule mtu mwenye ulemavu. Ni kama wanaweka hiyo nguvu kwao wakina Petro kwamba wao ndio wametenda mambo hayo. Na Petro anapowakemea anafunua wazi, anasema mambo haya yametendwa na yule Kristo ambaye ninyi mlimkataa. Na mwisho anawakumbusha hadhi yao wana wa Israeli kwamba ninyi ndiyo kizazi cha manabii wote waliotabiri. Maanake ninyi ndio mnaopaswa kutendewa mambo haya makuu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hampaswi kushangaa, lakini mnapaswa kutambua, kufahamu na kutukuza yule Yesu ambaye ninyi mlimkataa. Na anatumia neno gumu kidogo. Anasema mlimkataa aliye asili ya uzima, mkamchagua muuaji. Tafsiri yake mlikataa uzima, mkachagua kifo. Ndio tafsiri yake. Sasa Kristo anakuja kutuimarisha katika fundisho hili. Kisa tunachokisikia ni kumalizikia kwa kisa cha wafuasi wa Emau, sivyo? Alipotokea wafuasi wa Emau. Sasa wale wafuasi wa Emau wanahadithia namna ambavyo walimtambua Kristo katika ishara ya uzima kwenye ile karamu, alipomega mkate na kuwagawia. Na wakiwa wanamalizia kuelezea hayo, ndio Kristo anatokea tena. Na Kristo anapotokea anatoa neno la Kipasaka, amani iwe kwenu. Kwa nini anatoa neno la Kipasaka? Kwa sababu watu wote hawa waliingiwa na hofu. Somo la kwanza, watu waliingiwa na hofu, mambo gani yanatokea? Yanatendwa na hawa ndugu ambao tunawafahamu hawana upeo wowote, maarifa yote wala mizizi yoyote ya kinabii. Na kwenye somo hili la pili, kwenye somo la Injili pia wafuasi wanashangaa nini maana ya mambo haya, wanastaajabu. Lakini kustaajabu huku ni kustaajabu kwa hofu, ndio mwandishi anavyosema. Wanastaajabu kwa hofu. Kwa Kristo anaanza kuambia amani iwe kwenu, manake ondoeni hiyo hofu ambayo mnayo. Wafuasi wa Emau walikuwa wanawahadithia kwa furaha kwa sababu tayari hofu ilishakwisha kuwatoka. Manake wao baada ya kumshuhudia Yesu katika mafumbo ya Ekaristi wakakimbia mbio usiku. Hapo walimzuia Yesu asitembee usiku. Sasa wanafunzi waliobaki wengine wana hofu. Sasa Yesu katika kufuta hofu yao ndio anawauliza, mna chakula chochote? Anashiriki nao tena karamu. Na ndiyo sehemu ya pili mwandishi anasema walipokuwa wakistaajabu kwa furaha. Sasa sio tena kwa huzuni, sio tena kwa hofu, anastaajabu kwa furaha. Wapendwa ndugu zangu, kustaajabu huku kuwili napenda kutafakarisha pamoja nanyi katika mafumbo haya ya maadhimisho ya Kipasaka. Sisi wote hapa ni Wakristo, kila mara tunasalimiwa kwa kipindi hiki, heri ya Pasaka, tunajibu asante nawe pia, sivyo? Maanake tunashuhudia fumbo la Pasaka. Lakini ni kweli tunashuhudia fumbo la Pasaka kama inavyopaswa? Ni kweli hatuna hofu ndani mwetu? Ni kweli amani imejaa ndani mwetu? Wakati fulani tunasema asante nawe pia, yani unarudisha heri ya Pasaka, lakini ndani mwako wewe haufurahii mafumbo ya Kipasaka. Na kwa nini haufurahii mafumbo ya Kipasaka? Kwa sababu una hofu kubwa ndani mwako ya mambo kadha wa kadha ya maisha yako. Hauamini kwamba Mungu anaweza kutenda yaliyo makuu katika nafsi yako. Na hofu inakuwa kubwa zaidi kwa sababu hii ya msingi. Tunazikimbia sakramenti. Alirudia hili kila mara. Kama hauna nguvu ya kisakramenti ndani mwako, utaendelea kuwa na hofu siku zote. Mama Kanisa ameweka kwa makusudi kabisa usiku wa kesha la Pasaka tunaanza na sakramenti ya ubatizo, sivyo? Hata kama hamna, tunarudia tena ahadi zetu za ubatizo. Na desturi ya Mama Kanisa hata kwenye sala yake sala zile ya mwanzo, Jumatatu ya Pasaka ni siku tena ya ubatizo. Anasisitiza nguvu, sababu na maana ya sakramenti kwenye kushuhudia mafumbo ya Kipasaka. Sasa kama sisi hatuzichangamkii sakramenti, tutaendelea kuwa tuna hofu katika maisha yetu. Na kwa namna ya pekee sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo ndio Kristo aliitumia kuwatoa hofu wale wote ambao walikuwa na mashaka juu ya mafumbo ya Kipasaka. Hata kama haupokei sakramenti ya Ekaristi Takatifu sababu ya vikwazo mbalimbali katika maisha yako, lakini uthubutu wako wa kushiriki misa takatifu Ni msaada mkubwa sana wa kukutoa hofu na kweli kuwa shuhuda wa mafumbo ya Kipasaka. Mungu atusaidie tuwe na hamu, uthubutu na nguvu ya kushiriki vyema mafumbo ya masakramenti, hasa fumbo la Ekaristi Takatifu. Na tunaposhiriki huko, atujalie hiyo neema ya nguvu ya ushujaa wa kutangaza mafumbo haya ya Kipasaka.